Bwana mtazamaji wa Dost Media, bado tunaendelea na hamasa kuelekea kwenye mchezo wa ufunguzi wa CHAN ambao timu ya taifa ya Tanzania iko nyumbani, na hapa tuko na mmoja kati ya msanii ambaye yeye ameamua kujisacrifice kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wote wanajitokeza kwa wingi siku ya tarehe 2 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Jezi zipo nyingi sana, mlete. Dereva,
Sio mwingine Foby, tuko naye hapa, tutazungumza mwanzo ambapo alikuwa anaanza kwenye hamasa mpaka hivi sasa, mwitikio uko vipi?
kwa niaba yako dereva, tunamwomba basi anakwenda aje akuchukulie.
Blaza, kwema?
Mungu mwema sana
Uko vizuri? Naona ilipokuwepo Taifa Stars na Foby yupo.
Aye.
ya kabisa.
Hii inaeleza picha gani kampuni?
Ni uzalendo tu, uzalendo, kuipenda nchi yako, kupenda vitu ambavyo vinatokea kwako. Ya, ni uzalendo tu.
Mimi nataka kujua mwanzo wakati unaanza kwenye hamasa kule Mbagala mpaka hapa ilipokuwepo, namna ambavyo unaona Tanzania mwitikio uko vipi?
Ya dereva,
Mwitikio kiukweli ni mzuri na tunafurahi kupata mwitikio kama huu. Unaona namna ambavyo watu wananunua tiketi, unaona namna ambavyo watu wanahitaji jezi za Tanzania.
dereva yule hapana, hiyo ndogo.
Ingekuwa kama nchi haijaamka, unaona watu labda wangekuwa hata hawahitaji jezi, umenielewa? Lakini watu wanafata jezi, watu wananunua tiketi, ni kitu kikubwa sana. So mi nafurahi. Tangu tuanze Mbagala, tukaenda Mbezi, Kimara kule, sasa hivi tupo Tegeta, umenielewa? Mwamko ni mkubwa na tunashukuru pia.
Hiyo yenyewe kabisa kwa dereva.
Umeona kuna mashindano ya CECAFA ambayo yameisha jana.
Ndio.
Tanzania tumemtwanga Uganda, tumemtwanga na Senegal.
Ndio.
Ile ni picha nzuri sana kuelekea CHAN. So me I feel good, najisikia vizuri na hope tunaweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN.
Unafikiri labda ule ushindi ambao tumeupata jana inaweza kuongeza nguvu na chachu kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi, labda wengine walikuwa na wasiwasi kuelekea mchezo wa dhidi ya Burkina Faso?
Fresh mwanangu.
Watu wanatakiwa wajue kwamba ile ni timu yetu.
Ndio.
Kitu cha kwanza, bila kufanya vizuri ama kufanya vizuri, ile ni timu yetu.
Ndio. Ndio.
So sisi ndo tunatakiwa tuisupport, hatutaki kuiacha kwa namna yoyote. Ila kwa haya matokeo ambayo yametokea, to be honest, italeta chachu na watu kweli watu wanaweza wakajaa sana, kwa sababu nchi yangu mimi naijua.
Yeah.
Tukifanya vizuri ndo tunajaa, tukifanya vibaya watu wanapungua. So tumefanya vizuri kule, lakini mimi niwahakikishie watu, hata kama haya mashindano tungekuwa hatujashinda, umenielewa sijui.
Yeah. Haya.
Kuna kitu watu wa soka tunakielewa kwamba umeona hata AFCON ni namna ambavyo ilikuwa.
Sawa. Mtoto wa kike.
Kwenye AFCON watu wanatakiwa wajue kwamba Watanzania asilimia kubwa tunaocheza ligi ya ndani ni wale ambao tunapata nafasi kwenye timu ya taifa, hata kwenye mashindano ya AFCON au mashindano yote makubwa.
Haya, tunamchagua au sio?
Lakini hizi nchi nyingine zote watu wao huwa hawapati nafasi.
Ngoja tuangalie.
Hata wale waliokuja kwenye CHAN huwa hawapati nafasi, hawana experience kama ambavyo wana experience kina Jobu, kina Baka, wakina Zimbwe, wakina watu wengine wengine kina Faisal, umeelewa?
Yaani kitaidi kidogo. Yana ukungu. Ila mimi watoto wa kike naona kama wamebezi upande mmoja. Jua tu.
Ndio.
So tuna advantage kubwa sana kufanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN kwa sababu wachezaji wetu wengi wameshazoea Simba, Yanga, Azam na wanacheza international.
Jua tu. Mimi najua macho yako unapoonaga. Kiongozi wangu najua kwanza amepagawa na ile blue kwa sababu na yeye pia blue anayo.
Ila hawa wa timu hizi nyingine, umeona mwenyewe Senegal pale, wewe mchezaji gani unamjua? Umeelewa? Ni uwezi kuwajua. Ni kwa sababu ikifika national team ambao wanacheza labda CHAN au mashindano makubwa mengine, ni wanacheza professional players ambao wanacheza ligi za Ulaya. Lakini kwenye CHAN ni ligi za ndani, sisi tuna advantage kubwa sana ya kufanya vizuri. So Watanzania tuwe na hope na timu yetu na tuisupport. Twendeni tukajae uwanjani tukiamini kwamba timu yetu itafanya vizuri sana.
Foby, wasanii wenzao kama wako nyuma hivi katika hili jambo, lakini Foby unasimama na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Unafikiri kitu gani cha utofauti ambacho wewe uko nacho tofauti na wasanii wengine?
Nafikiri mimi sina tamaa. Naweza kusema hivyo, labda sina tamaa na uzalendo na nchi yangu. Hivyo tu ndo naweza kusema kwa sababu
Mama mkwe umeitaja vizuri.
unajua serikali imetoa mikopo. Wasanii walikuwa wanalia sana kuhusu mikopo, sio?
Mimi namuita shemeji.
Serikali ilitekeleza, imetoa mikopo.
Sawa.
Kwa kwenye vitu kama hivi ndio ilikuwa inatakiwa wao waoneshe pia kwamba sisi tuko pamoja na serikali ama tuko pamoja na TFF ama tuko pamoja na soka letu, kwa sababu hii CHAN ni uchumi wa nchi nzima, uchumi wetu sisi watu wote, si unanielewa?
Tunaendelea kuangalia jezi zipo nyingi sana leo.
Kwa hiyo mimi nafikiri inawezekana, kwa sababu bado siku kama 3, 4, 5 labda watajitokeza watafanya kitu, lakini ilikuwa inatakiwa tuanze nao. To be honest, mimi binafsi yangu naumia sana kuona yani wasanii wanaposti tu vitu vingine ama wanafanya vitu vingine, lakini hawasapoti movement ya soka, na wanajua wasanii wengi sana wanapenda soka, lakini kwa sasa hivi hata hawafanyi kitu chochote.
Lakini pia kwenye suala zima la burudani hatupo nyuma, kwa maana ya kwamba tunao wasanii A-list ambao watafanya performance ndani ya viwanja hivi hapa hivi, alafu baada ya hapo tutaanza ule mchakato wa kutoa ticket
Ni kitu ambacho mimi kinaniumiza sana, na ndio maana unajua Sijui ni nini, sijui ni nini, lakini ukiangalia mimi nilianza kuimba mambo ya Taifa Stars way back, hata timu haifanyi vizuri, na lengo langu Mungu aliniongoza kupata yale maneno ya kizalendo.
Unapata jezi yako
Taifa Stars timu yangu, Tanzania nchi yangu, napeperusha bendera. Nipo tayari kuvuja jasho, nipo tayari kuchomwa na jua, lakini kwa ajili ya kuitetea Taifa Stars ambayo inapatikana Tanzania. There is no way ukabadilika kwamba wewe ni labda sio wa nchi gani, wewe ni Mtanzania, so unatakiwa usapoti timu yako, unatakiwa usapoti nchi yako. So mimi niwaombe wasanii tena, tusapoti hii movement, yaani nchi ijue kwamba kuna hili tukio la CHAN. Mimi najua watu wa mitandaoni, si tu wasanii, watu maarufu, watu kama kina Doto Magari, watu kama kina Mwijaku, watu kama kina Baba Levo, ni watu ambao walikuwa wanatakiwa sio mpaka wapigiwe simu na wizara ama wapigiwe simu na Ndimbo wa TFF ama wapigiwe simu na BMT na kina dada Neema. Hapana, walikuwa wanatakiwa wenyewe kulivaa kama ambavyo mimi nililivaa hili jambo na kuimbia timu ya taifa, lakini hata wimbo wa CHAN. Of course sasa hivi mimi naongea na wewe ndio wimbo umepanda wa CHAN, wimbo official kuelekea mashindano ya CHAN wangu mimi umepanda tayari kwenye mitandao, watu wanaweza kuutafuta. Sijui kama utachaguliwa kuwa ndo main song ama vipi, lakini mimi kwa gharama zangu bila serikali bila nini nimeingia na safari nimepata shida sana kwa sababu maproducer wengi ama watu naofanya nao kazi sasa hivi wanahisi kwamba mimi nalipwa pesa nyingi labda na serikali. Kwa hiyo nimepata shida hata kutengeneza wimbo wa CHAN na yule producer ambaye huwa anatengeneza naye ananiambia nimpe kiasi kingi cha pesa akijua kwamba mimi nimelipwa na serikali. And I see a lot of comments, watu wanasema mimi nalipwa na serikali kutengeneza hizi nyimbo.
Ndio.
Nawaambia ukweli, silipwi, mimi ni mzalendo. I'm just paying it by myself.
Unafanya kutoka moyoni.
Umeelewa? Nachukua hela yangu nalipa na nini na vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo nimetoa wimbo wa CHAN, upo hewani sasa hivi, watu wanaweza kuutafuta, kufanya challenges na kuupeleka mbele zaidi wimbo wa CHAN na mashindano ya
Tupe kwanza kionjo kidogo bwana Foby.
Okay. Oh, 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 Chani chani chani, oh, pamoja Afrika. Oh, chani chani chani, oh, pamoja Afrika, Kenya, Uganda, Tanzania. Let's show the world who we are. Kweli tunajivunia Afrika soka limekuwa. Something like that, lakini ni wimbo mzuri sana, watu wataenjoy.
Eh bwana, kazi mzuri sana. Mimi nikupongeza kwa kitu ambacho nakifanya. Lolote la kumalizia kwa Watanzania?
Penda ulikotokea, penda ulicho nacho. Tanzania ni nchi yetu, Taifa Stars ndio timu yetu. We have to love them. Tupende nchi yetu, tupende Tanzania yetu, tupende soka letu, tupende timu yetu ya taifa, tuwapende wachezaji wetu na tukasapoti tarehe 2 tujae tukiwa tumevalia jezi za timu ya taifa. Angalia TFF hawauzi jezi, wanagawa bure. So kwenye kampeni zao kama hizo wanagawa bure, na mimi na kampeni yangu ambayo naianza kesho, nitaanza media tour radio mbalimbali na kwenye TV mbalimbali, lakini pia nitakuwa na gawa jezi pia, nitakuwa na jezi nyingi ambazo nitakuwa nazo. So wewe ukiwa na kijiwe chochote, kama ni wapi, mimi nakuja kwenye kijiwe chako, tunazungumza soka, tutakuwa na maswali machache, lakini utagawa jezi pia. So hivyo yani.
Eh bwana, mimi nijipenda sana kwenye hivyo vijiwe vijiwe hivyo.
Yeah.
Ah bwana, mimi unipende kwamba siku moja bwana Maunga niko kijiwe fulani.
Yeah, sawa.
Nakujua nakopatikana pale Mbezi, nishakufikaga. Sasa kuna kijiwe pale unajua sasa Mbezi pendo kweli. Sasa ukifika siku moja niambie, njoo tuje kusupport jambo.
Yeah. Sawa, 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 haina noma.
Mimi nikushukuru sana.
Haina noma, tuko pamoja.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfyubadi bosuluzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi, popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.